Kwanza niseme kwamba toka tumefika hapa Uchina tumepata fursa ya kuzungumza na makampuni kadhaa katika nyanja mbili. Moja ni upande wa biashara, lakini nyingine ni upande wa uwekezaji. Ni makampuni ambayo tunaendelea kuyavutia. Kama mnavyotambua, katika eneo la Dunga pale Zanzibar tumetengeneza eneo tunaloliita eneo la viwanda, yaani Zanzibar Industrial Park. Lengo na madhumuni ni kwamba tushawishi makampuni mengi kwa kadri itakavyowezekana waje waweke uzalishaji wa bidhaa mbalimbali pale Zanzibar. Kwa hivyo leo nimepata fursa ya kuzungumza na makampuni ambayo yako tayari kuja kuzalisha magari na vyombo vingine vya usafiri vinavyotumia umeme, lakini wapo ambao wangependa kuja kuzalisha bidhaa nyingine mbalimbali, na kwa maana hiyo lengo letu la kuendelea kushawishi kampuni mbalimbali zije kuzalisha nchini ndani ya eneo ambalo tumelitenga la Dunga Industrial Park, nadhani itaweza kuzaa matunda baada ya kupata matumaini kutoka kwao kwamba wako tayari kuja kufanya hivyo. Mradi wa bandari ya Mangapwani, bahati nzuri, miundombinu yake imeshaanza kwa maana ya barabara na sasa hivi tunakusudia kuanza ujenzi wa bandari yenyewe ile ya makontena, huku tukiwa katika mazungumzo na wadau wengi wanaotaka kuwekeza katika upande wa bandari ya mafuta. Kwa hivyo leo tumepata fursa ya kukutana na moja ya kampuni kubwa hapa China ambayo inaitwa China Harbour Construction Company Limited, ambayo ni kampuni yenye uzoefu mkubwa, wameshafanya kazi nyingi za bandari pale Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika, na sisi Zanzibar tuko katika mazungumzo nao ya kuwateua kama ndio wajenzi wakuu wa bandari yetu, huku tukiwa tunaendelea kutafuta wawekezaji wengine ambao tutashirikiana nao katika kazi hiyo. Kampuni inayoitwa Sinopharm ni kampuni inayozalisha dawa, chanjo pamoja na furniture za hospitali, yani vifaa vinavyotumika katika mahospitali. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kukutana nao wakiwa wana nia na udhamira ya kuanzisha ofisi yao pale Tanzania kwa madhumuni ya kufanya biashara na eneo zima la Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Kwa hivyo nimechukua fursa hiyo kuwakaribisha waanzishe kuwakaribisha waje wazalishe bidhaa zao pale pale nchini kwa madhumuni ya kuuza nchini, lakini na nchi nyingine ambazo ziko jirani na sisi. Kama tujuavyo ni kwamba hapa Uchina kuna wawekezaji wengi sana na ni lazima tupate msaada wa watu mbalimbali kutusaidia katika miji mbalimbali kuwapata hawa wawekezaji na wafanyabiashara maarufu katika nchi hii. Kwa hiyo kama ilivyo sisi hapa nchini China tuna ubalozi ambao uko Beijing, lakini tunaweza kuita ofisi ndogo ambayo iko Guangzhou, lakini kuna miji mikubwa mingi hapa ambayo ina wawekezaji wakubwa ambao tunawatumia wenyewe wa China kutusaidia katika kuwapata. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kutembelea moja kati ya ofisi hizo ambazo wao wanatusaidia kwa mji huu wa Shanghai.